Ni uzinduzi rasmi wa taasisi yetu ya Elimu Umeme Foundation. Elimu Umeme Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali yenye usajili namba kama zinavyosomeka. Lengo kuu la taasisi hii ni kufundisha jamii matumizi sahihi na salama ya umeme, ikiwemo miundombinu yake, na pia kushirikiana na serikali katika kuboresha mitaala. Tuna mifano kadhaa ambayo tunaona ni muhimu sana kwa kipindi hiki tupewe nafasi ili kufanya kazi na serikali na jamii kwa ujumla. Kwa mfano, kuna mitaala isiyokidhi viwango. Mifumo ya umeme kama ilivyo mifumo mingine inafuata viwango. Hivi viwango vinakuwepo vya kimataifa na vya kitaifa. Wakati mwingine viwango vinabadilika, lakini mitaala haibadiliki ili kuendana na hivyo viwango. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2004 rangi za nyaya za umeme zilibadilika kwa ngazi ya kidunia, tunaita IC standard, na ngazi ya kitaifa ya TBS ilikuwa mwaka 2012. Hii ikapelekea kwenye masoko yetu kuna mkanganyiko wa rangi za nyaya za sasa na za zamani. Pamoja na mabadiliko hayo, taasisi za serikali kama TANESCO, sekta ya elimu kuanzia elimu ya msingi, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu bado wanatumia mfumo wa rangi za nyaya za zamani katika utendaji na ufundishaji wa wataalamu wanaotegemewa kwenye sekta ya umeme. Umuhimu wa nyaya kwenye umeme ni kama ilivyo mishipa ya mwili wa binadamu. Lugha pekee ambayo wataalamu wa umeme tunaelewana ni rangi za nyaya. Mkanganyiko ni mkubwa sana na athari zake ni kubwa sana, na pia kutokana na kwamba mitaala haijabadilishwa ili iendane na viwango, wahitimu hasa wenye tasnia ya umeme hawaendani na soko. Mfano mwingine ni matumizi makubwa ya umeme. Wateja wa umeme kama viwanda, majengo na wengine wengi, kutokana na kukosa elimu juu ya viwango vya umeme, wamekuwa wakilipa gharama kubwa, hivyo bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kukosa ushindani sokoni, kwani gharama za uzalishaji zikiwa kubwa, matokeo yake bidhaa zinauzwa kwa bei kubwa. Pia hii imekuwa ikipelekea wadau wengi zikiwemo taasisi za serikali kama vyanzo vya maji, mahospitali, viwanda na pia taasisi binafsi, wakati mwingine kushindwa kulipia bili na kupelekewa kukatiwa umeme. Pia kuna miundombinu chakavu ya umeme, ya mifumo ya umeme. Watumiaji wengi hawakumbuki kuangalia ubora wa mifumo ya umeme baada ya kujenga miundombinu hiyo. Siku zinapita, miaka inaenda, miundombinu inachoka bila jitihada zozote za kufanya uchunguzi na kufanya ukarabati kabla ya athari kubwa zitokanazo na uchakavu wa miundombinu na umeme kama vile majanga ya moto. Ndugu wadau wa umeme, kazi ya kutoa elimu ni ngumu. Zoezi hili linafanikiwa ila ni kwa shida sana, kwani matatizo ya mifumo ni mengi, lakini tumeanza kutekeleza japo kwa uchache, na kikubwa zaidi kinachotukwamisha ni gharama za uendeshaji na pia ushirikiano kutoka kwa baadhi ya taasisi ambazo tumekuwa tukiomba ushirikishwaji, lakini maombi yetu hayajibiwi. Haya tumekuwa tukifanya kwa njia ya barua. Ndugu wadau wa umeme, tunajua kwamba serikali yetu tukufu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imewekeza sana kwenye uzalishaji na usambazaji wa umeme kuanzia mjini mpaka vijijini. Ni muda sahihi sana kuwekeza kwenye elimu juu ya misingi ya umeme na miundombinu yake ili kasi ya usambazaji iendane bega kwa bega na elimu hii, kwani bila uangalifu wa kutosha umeme ni hatari, kwa kuwa majanga yake yanasababisha vilema vya kudumu, wakati mwingine vifo. Ili tuweze kuwafikia wengi kwa wakati, tunaiomba serikali na taasisi binafsi zituunge mkono kwa hali na mali ili uwekezaji kwenye umeme uendane sambamba na elimu. Ndugu wadau wa umeme, nishati hii ya umeme ni pana na yenye changamoto nyingi. Kwa kuliona hili, Geared Consulting Engineers Limited tayari tumekuwa tukitoa masomo ya usomi mabadiliko kwenye nishati ya umeme kwa njia ya vitabu, semina na pia vipindi mbalimbali vya runinga. Na pia mimi kama mimi nimeandika vitabu kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, lakini tangazo mtaliona, ili kuwawezesha jamii nzima kuelewa viwango kwa kila ngazi na awe na uelewa kuhusiana.
Matumizi ya nishati ya umeme kama hayatatumiwa katika misingi ile ambayo imekuwa recommended kitaalamu, kama ambavyo elimu ambayo itaendelea kutolewa na hawa wenzetu inavyotaka, basi madhara yake ni kupelekea majanga ya moto. Ndio maana tumekuja kushiriki kwa pamoja tu, kwa sababu tunaamini hii ni safari, ni mwanzo ndio tunaanza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumekuja kuonyesha ushiriki wetu, kwa maana kwamba tutakuwa bega kwa bega pamoja na hii foundation kuhakikisha kwamba hii elimu ambayo inatolewa kwenda kuwafikia wananchi huko, pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linakuwa linashiriki, kwa sababu sisi tunaamini Kama hii miundombinu ya umeme itatumika vile inavyopaswa, basi itakuwa ni sehemu ya kudhibiti moto usiweze kutokea, lakini pia ukitokea usiweze kuwa na madhara makubwa zaidi. Lakini jamii nzima iwe na uelewa wa kutosha kwamba hii miundombinu ya umeme kama isipotumika ipasavyo, basi tunaenda kuteketeza maisha yetu pamoja na mali zetu. Lakini pia niweze kusema kwamba kamanda mkoa ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha sana kwenye hii foundation. Lakini pia niseme kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea kutoa huduma zake za kuzima moto kwenye maeneo yote, ni nchi nzima, lakini mimi nitaongelea eneo la Kinondoni. Kwa hiyo tuendelee kutoa taarifa za majanga ya moto kupitia namba 114. Namba hii hapa niendelee kuwakumbusha, ni namba ya bure, ni namba ambayo inapatikana masaa 24. Kwa hiyo tuitumie namba hii kuweza kutoa taarifa za majanga ya moto, lakini sio majanga ya moto tu, pia pale ambapo tunahitaji msaada wa maokozi, whether ni ajali ya barabarani, ni jengo limedondoka, ni mtu ametumbukia kwenye kisima. Wakati mwingine hata ukiona ng'ombe kule nyumbani amedumbukia kwenye kisima, hiyo ni kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kwenda kutoa hiyo huduma. Lakini pia kadhalika niweze kuwakumbusha wote tuliohudhuria katika tukio hili hapa la tunaishi maisha mengi huko kwa majumbani kwetu, lakini sio majumbani kwetu tu, hata makazini. Kuna hivi vifaa vya zimamoto ambavyo tunaviona vimekuwa installed kwenye majengo. Tunaomba, tunatoa rai kwamba tusiviangalie kama mapambo. Vifaa hivi hapa viweze kutumika wakati wa matukio ya moto. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mazingira tulionayo, wengi wetu tunaviangalia kama mapambo, kwa maana kwamba
Jina langu naitwa Elieza Kabango, ni meneja maendeleo ya biashara wa kutoka benki ya NBC tawi la Mlimani City. Nimefurahishwa au nimependezwa na namna ambavyo tumekaribishwa katika kushuhudia uzinduzi wa hii elimu Umeme Foundation, kwa sababu lengo lake hasa ni limekuja katika wakati ambao ni sahihi zaidi. Kama tunavyojua umeme ni mzuri kwa namna kubwa zaidi au kwa maana nyingi sana, lakini pia kuna changamoto ambazo zinaweza kutokana na umeme ambazo naweza nikazungumza kwa upande wa sisi kama benki tunaweza tukasaidia kupambana nazo. Kwa mfano, kama benki imezoeleka kwamba tunatoa huduma tofauti tofauti kwa maana ya akaunti za kuweka na kutoa na kuhifadhi, lakini pia huduma za mikopo, ila pia tunatoa huduma za bima. Kwa hiyo kwa kutumia huduma ya bima tunaweza tukasaidia kwa namna moja nyingine kupambana na majanga ambayo yanaweza kutokana na moto ambayo yanaweza kusababisha hasara. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika benki ya NBC kwa ajili ya kuweza kukata huduma za bima hasa kwa ajili ya nyumba zetu na mali zetu. Ni kwa gharama nafuu sana unaweza kuokoa nyumba na mali zingine zote, lakini na kusababisha kwamba kusiwe na hasara ambayo ingeweza kujitokeza.